Shida gani?
Sasa shida, hebu niambie shida gani kwani?
Unajua unanishangaza sana. Yaani kila wakati basi ni kukaa tu, kukaa tu, utoki ukienda kutafuta kazi huku kukaa tu, yani ufanye chochote ndio nini sasa?
Mimi kazi zenye ambao unataka mimi nifanye siwezi fanya. Sawa?
Sasa ndugu yangu, na haujawahi kukaa ukawaza labda kuoa hivi?
Kuoa. Kuoa nitaoa. Ila kwa sasa hii bado sijaona mwenye ambaye naweza nikaoa.
Unasemaje?
Sijapata msichana mwenye ambaye mimi nishampenda ama hisia zangu zivutiwe bado.
Unajua kadri unavyoendelea kukua ndivyo kadri navyo umri unapanda. Sasa wewe baki ukisema kwamba hujawahi kuona msichana mwenye hujataka kumuoa, ndugu yangu utazeeka.
Kwani ni kitu gani chenye ambacho kinakupatia ugumu mpaka unanilazimisha mimi nioe?
Hebu tizama. Sasa hivi nimeamka, nimetoka nje, uwanja hujafagiliwa, jikoni kuko vile vile, ni mimi niingie nipike. Hivi ungekuwa umeoa, si shemeji angefanya hizi kazi zote au?
Sasa nikuulize hivi, wewe atakuwa ni bibi yangu, nimemuoa kwa ajili yangu ama nimemuoa kwa sababu ya kazi?
Oh, kumbe na kiburi.
Si kiburi,
Kwa hiyo unafurahia mimi nani niamke, nipike, mimi nipike, nifagie jikoni, nifanye kazi zote yani wewe ukae tu unafurahia, si ndio?
lakini kwani hizo kazi unafanya wewe peke yako?
Mimi sinafanya mimi peke yangu. Sasa wewe angalia, umeamka unafanya kazi gani?
Wewe sasa ukitoka hapo unaenda wapi? Si unaenda pika? Nicho chenye ambacho unaenda kupika, unajua mimi nilikitoa wapi? Anza kufikiria kabla useme. Na ukumbuke mimi ni mkubwa wako. Kama umepata msichana wa kuoa, muoe.
Kazi yako unazingua mkubwa wangu kivipi?
Sawa?
Wewe mkubwa wewe basi ni mkubwa sana kabisa. Sasa unakuwa tu ovyo ovyo tu ndio nini?
Sasa nisikilize. Kama unataka kuoa, oa. Mimi sijawahi pata msichana.
Lakini ungepata bibi kaoa huko kwa hapa.
Au brother vipi? Nyumbani kwema?
Si kwema.
Sasa kuna shida gani?
Nisikilize. Nyumbani hakuna raha yoyote yani. Asubuhi, mchana, jioni. Kale kabro kale kadogo kenye ambao kalimaliza juzi kale. Ni kazi tu kanasema kanataka shemegi, shemegi, shemegi. Yaani kwa ufupi mimi anataka mimi nioe.
Sasa wewe ndugu yangu wewe, kwani swala la kuoa kwani ni baya?
Wewe nichekeshe.
Yaani mimi sioni kwamba swala la kuoa ni baya. Umri umeenda pia ujue. Ni vizuri?
Hivi mtu ni kuoa kwa msichana mwenye ambaye hajampenda?
Hapana. Anakwambia hivyo kwa sababu ufanye haraka.
Yeye anatoa sababu, anasema sijui amechoka kupika, sijui kufagia, sijui kuosha vyombo, sijui nini. Na mimi siseme nimechoka kumletea chakula. Nisikilize kaka, kama mambo ya kuoa, mimi siku yenye ambayo Mungu atakuwa amenipatia msichana mwenye ambaye mimi nitampenda, mwenye ambaye atanivutia, nitamleta nyumbani. Lakini kwa saa hii sina. Ni kweli nawaona kazini wako, lakini acha tu nikwambie sio type yangu.
Na sasa umri pia utaustopisha. Kwa sababu unaenda ukienda ujue.
Oya, hakuna mapenzi ya kulazimisha. Kwa hiyo chenye ambacho unanishauri wewe, unataka unitafutie mke ama nini?
Kwani wewe Ili swala ya kwamba wewe uoe, sinaona kwamba ni nzuri sana.
Ni zuri, lakini kwangu ni mbaya kwa sababu ni kama mnaniforce na mnaniharakisha mimi nioe. Ipo siku itafika. Sawa. Kwa hiyo tuache hayo, tuongee mambo mengine ya kazi. Hayo mambo tuache. Maanake sasa ni kama mnanipatia tu stress kwenye akili. Nikitoka nyumbani nioe, nikienda mtaani nioe, kwako nioe. Sielewi. Kwani huyo bibi nilikuwa namuolea nyinyi ama ni kwangu? Ama acha tu nirudi nyumbani kaangalie kama atakuwa amepika ama anamsubiri huyo mke wangu ndo aje ampikie. Kwa heri. Umri unaenda ujue.
Mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Hakika nishafika mimi kwake siwezi toka, Mola shakamilisha napomwona mimi matontoka. Hakika nishafika mimi kwake siwezi toka, Mola shakamilisha napomwona mimi matontoka. Kwa nini nimwache yeye mtoto wa kiumbe yeye? Nini nimwache yeye mtoto wa kiumbe yeye? Mwoneni vile vile, vile vile, mwoneni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Ubizi usinkere mimi kwenda kwa niko tayari mimi, hata kama ni mahari sijalia kwa tayari. Ubizi usinkere mimi kwenda kwa niko tayari mimi, hata kama ni mahari sijalia.
Kila hapa tajenga kibanda cha kuku nini. Yaani nataka yani hapa nyumbani yani pawe sawa, yani jengo nibadilike kule juu ambako hakuna nini. Yaani niweke fresh yani. Embe la shikakoo kweli. We mjomba. Njoo mjomba.
Naam mjomba.
Nichukulie maji ama ya kunywa. Mjomba, haya ndo maji haya.
Mjomba bana umeanza.
Seti nimeanza, haya si maji haya. Wewe ishi na bwana kweli mjomba wewe. Ndio maana huwezi, ndio maana uolewi. Maji haya wampatia mjomba wako kikombe nusu. Mjomba wewe kweli uweze ishi kwa bwana wewe mjomba.
Ah, mjomba umenituma nikuletee maji sasa unaleta nusi zako. Ah.
Seti nuksi, sasa ni maji gani haya maji mimi siyataki sasa. Chukua maji kayaregeshe. Kama hutawezi beba maji ukayaleta. Maji waniletea maji kikombe nusu, ndio maana shida hataki kuolewa. Mjomba wewe mjomba. Mjomba kuna shida sana. Waweza olewa wewe.
Shikamoo.
Baba, njoo kijana.
Naam.
Vipi kakako yuko?
Unamuuliza vipi kakangu wewe? Ah, yupo hapo nyumbani amekaa hapo.
Mbona ongea huko?
Nimekwambia yupo hapo nyumbani ama unielewi nini? Kwani sasa kwa namuulizia kakangu.
Mambo yangu na yake na wewe ni tofauti. Watu
Unaenda hapa mjini. Oya unapoa wewe.
na siku hizi nawe pia wewe nawe watakuwa kama nini msichana wangu hapa katika siku hizi.
Oya sikilize sikilize.
Anti yangu.
Usijifananishe mimi na vijana wa siku hizi. Mimi ni tofauti kabisa. Sijui anielewa.
Wewe ndio watakuwa kama huyu, yani pia hayo maji. Watakuwa kama huyu. Shida yenu ndi hiyo sasa, hata mmenikasirisha kabisa. Vijana wa siku hizi.
Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Hakika nishafika mimi kwake siwezi toka, Mola shakamilisha napomwona mimi matontoka. Hakika nishafika mimi kwake siwezi toka, Mola shakamilisha napomwona mimi matontoka. Kwa nini nimwache yeye mtoto wa kiumbe yeye? Nini nimwache yeye mtoto wa kiumbe yeye? Mwoneni vile vile, vile vile, mwoneni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Ubizi usinkere.
Asharidhika. Laiti mngemwona nyinyi sura yake yeye, shikwa na mahoma nyinyi, kenda mkalala. Laiti mngemwona nyinyi sura yake yeye, shikwa na mahoma nyinyi, mkenda mkalala. Hakika alivyoumbika mfano wake sijaona, mtu wa kufananisha mfano wake naona ni malaika. Hakika alivyoumbika mfano wake sijaona, mtu wa kufananisha mfano wake naona ni malaika. Kweli ni shadata kwake, niacheni nichizike, chiku munene kama chiriku, huyu si mzinifu. Ukweli ni shadata kwake, niacheni nichizike, chiku munene kama chiriku, huyu si mzinifu. Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Ni mweupe si mweusi, kama mtoto wa Kijipti, kipenda piga saluti kabla hujaona fesi. Ni mweupe si mweusi, yeye kama mtoto wa Kijipti, kipenda piga saluti kabla hujaona fesi. Kiuno chake yeye kama slice ya mkate, na kitovu chake mimi nasema asante. Anapenda mavazi ya bichi, mtoto bado mbichi, anakutana na mashabiki wanamnunulia chipsi. Anapenda mavazi ya bichi, mtoto bado mbichi, anakutana na mashabiki wanamnunulia chipsi. Sipoteze hela yako pale, ni bure unajisumbua wewe. Sipoteze hela yako pale, ni bure unajisumbua wewe. Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Mwacheni vile vile, vile vile, mwacheni vile vile, huyu mtoto asharidhika. Producer Mobizo, utatanda shizo. Mobizo producer, Chikuze, only one. Haha.